Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Harmonize Konde Boy baada ya kuandamwa sana, nadhani utakuwa unaelewa kwamba bwana, wadau wengi sana walikuwa wamemkalia Harmonize kooni wakiwa wanamsema kwamba zamani alikuwa na muonekano fulani hivi very smart, yani alikuwa anaonekana kama vile kijana fulani hivi ambaye yuko very decent, yani anajitambua na alikuwa na muonekano mzuri, lakini yeye mwenyewe inaonekana kabisa wazi kwamba alikuwa anataka kuonekana kisanii zaidi. Na sababu nyingine ni kwamba wadau wanasema kwamba labda Harmonize kwa namna moja au nyingine alikuwa anataka kumridhisha mpenzi wake, ambapo inasemekana kwamba mpenzi wake sasa hivi ni Abigail Chams, na Abigail Chams bwana yuko na crush, yani anampenda sana Asake. Kwa hiyo Harmonize naye pia ikabidi awe na swag za Asake, ajitahidi kuwa na muonekano kama the way ambavyo Asake the way ambavyo alivyo, na unaelewa kabisa kwamba Asake huaga alipata umaarufu sana na yale madreadlocks yake yenye rangi ya bleach. Unaona eh? Kwa hiyo ile ni moja kati ya iconic style ya Asake ni zile rasta zenye rangi ya bleach. Kwa hiyo Harmonize akaenda kuzipaka nywele zake bleach na kuzisokotea rasta kwa lengo la kumfurahisha Abigail Chams. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba sababu ilikuwa inasemekana kwamba ni Abigail Chams. Lakini wengine wakasema tu kwamba bwana Harmonize amejisikia tu kumkopi Diamond kwa sababu Diamond ameshawahi kurock hiyo style ya hayo madreadlock au vipi bwana? So at the end of the day, baada ya hayo yote kutokea ni kwamba leo hatimaye, maana yeye Harmonize labda alitaka kuwa na muonekano huo tofauti, either ni labda alikuwa amekuwa inspired na Asake au alikuwa inspired na Diamond au alitaka kumfurahisha mpenzi wake Abigail Chams. Lakini sasa wakati amefanya hayo kwa matamanio yake yeye au kwa malengo hayo ambayo yeye mwenyewe alikuwa amejiwekea, sasa Harmonize akiwa kama mtu ambaye ana mashabiki na mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakitoa sana maoni kuhusiana na kila kitu ambacho Harmonize anakifanya, basi moja kwa moja mashabiki walichukizwa kweli kweli na muonekano huo wa Harmonize, wakasema kwamba hajapendeza, anaonekana mchafu. Wengine wakawa wanasema kwamba Harmonize the way ambavyo alivyosokota hiyo midread na mkopi Diamond. Wengine wakasema kwamba bwana angenyoa tu angekuwa na muonekano wake ule wa zamani kipindi kile, kama the way ambavyo Kajala alivyokuaga anamsii kwamba asisuke. Yani suala la kusuka inaonekana wazi kabisa mashabiki hawapendi na wanadai kwamba ni moja kati ya staili ambazo hazimpendezi hata kidogo Harmonize. Harmonize anatakiwa anyoe low cut, awe very smart. Watu huwaga wanampongezaga sana kwa hivyo vitu au kwa muonekano huu ambao anakuaga nao. Umeona bwana. So Harmonize ameamua leo awasikilize mashabiki, ameamua kukwangua zile nywele. Kwanza kabisa ametoa zile dreadlocks, alafu ile bleach ambayo ilikuwepo katika nywele zake ameitoa, amepaka black and then amenyoa vizuri kabisa low cut na wei zake mbili, iconic style ambayo amekuwa ananyoa tokea akiwa yuko WCB. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana amenyoa low cut fulani hivi very smart, na wakati ananyolewa aliposti hiyo video, akaposti pia na picha baada ya kunyolewa, jambo ambalo limewafurahisha kweli kweli mashabiki wake. Yani mashabiki bwana wamekuja juu, wameshout sana watu wamekuja kuweka maoni yao na peji nyingi sana kiukweli zimelipuka kuja kulizungumzia swala hilo la Harmonize kunyoa hizo nywele zake. Kwa mfano, kuna peji hapo ameandika kwamba Harmonize ameamua kutoa rasta zake alizokuwa ameziweka. Peji nyingine hii hapa wamesema kwamba bwana, mlimsema sana, sasa ameamua atoe zile rasta. Wakaelezea hapa kwamba mwanamuziki Harmonize anayekimbizana na ujana hivi karibuni alishia muonekano wake mpya ambao ulizua maelezo mengi sana kutoka kwa mashabiki na wanazengo kwamba walikuwa wanaujadili muonekano huo wa rasta za rangi ya udongo. Harmonize ameshare pia mabadiliko yake sasa hivi mapya kabisa kwa staili yake mpya na muonekano wake mpya, kurudi kwenye muonekano wake ule wa zamani bila ya rasta. Umeona bwana. Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba Harmonize amerudi kwenye muonekano wake wa kawaida. Harmonize ameamua kuondoa yale marasta ambayo yalikuwa yanawakera watu wengi wakidai kwamba hayakumpendeza. Haya, peji nyingine hii hapa wameandika kwamba Harmonize amenyoa rasta, haya sasa kapendeza, wameuliza. So ngoja nikusomee sasa comments za wadau wanazungumziaje hii issue ya mzee Konde Boy kuamua kunyoa zile rasta. Umeona bwana.
Maoni of course ni mengi kama unavyoelewa. Kama the way alivyonyoa kulikuwa kuna comment nyingi, basi pia sorry, kama the way alivyokuwa amesuka na kupaka yale mabrichi kulikuwa na comment nyingi, basi the same thing applies pia baada ya kunyoa. Huyu hapa Yasin anasema kwamba bwana, sema rasta ndo zilikuwa poa sana. Eh bwana eh. Wabongo hawana jema, na ukisikiliza wabongo unaweza ukavurugwa kweli kweli akili. Huyu amesema kwamba eti bora alivyokuwa na rasta alikuwa poa sana, wakati kipindi kile alivyokuwa na zile rasta hakukuwa na comment hata moja ya kumsifia. Watu walikuwa wanamponda tu, lakini sasa hivi ameamua kunyoa, watu wanasema kwamba alivyokuwa na rasta alikuwa poa sana. Yani hapo ndo unaambiwa kwamba usisikilize ya watu. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, wanaume msiwaandikie mambo ya kupendeza jamani, please. Kuna mtu anasema bwana, bora maana alikuwa kama balozi wa kiwanda cha kuchakata katani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba hivi hakunaga tatu nyeupe kwa sisi watu weusi? Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu anasema kwamba bwana, alikuwa kama Kinjekitile, bora hata alivyonyoa. Kuna mtu anasema kwamba huyo ndo Hamo Sake, amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sababu bwana, sasa huyu ndo Konde Boy tunayemjua sisi, sio yule aliyekuwa kama ngoma nagwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, bora hata alivyonyoa sasa hivi anaonekana ana akili. Zamani alikuwa anaonekana kama mganga wa jadi kutoka huko kwa Wahutu. Haya. Kwa mtu amesema kwamba bwana, anahangaika huyu jamaa, sijui anatafuta nini. Kwa sababu bwana Konde hanaga misimamo, yani yupo kama TANESCO, mara amekata umeme, mara amenyoa. Okay, kuna mtu mwingine anasema bora hata alivyonyoa, yani kama haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, at least sasa hivi anaonekana ni mtu kama sio kule alivyokuwa anaonekana kama mdudu. Kuna mtu amesema kwamba bwana ameshamchezea mtoto wa watu kwa kumsukia rasta kama Asake ambaye yule mtoto anampenda. Sasa hivi ameamua arudi katika muelekeo wa maisha yake kama kawaida. Haya bwana, kuna watu wanasema kwamba Harmonize alisuka kwa ajili tu ya kumimpress Abigail Chams. Baada ya kuwa naye ameamua arudi kwenye michongo yake ya kunyoa kama ilivyokuwa hapo awali. Aha. Haya, kwa mtu asikwambe bwana alikuwa ni kama tapeli fulani hivi wa Vingunguti, bora hata alivyonyoa anaonekana smart boy. Kwa mtu kwamba bwana, shida ni kwamba huyu jamaa anahangaika sana, sio kila kitu cha kuiga kaka, vitu vingine havikupendezi usiige. Kwa mtu kwamba bwana, afadhali ha bwana, kiukweli nilikuwa hata siwezi kumwangalia kwa kweli wala hata hakuwa amependeza, bora sasa hivi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na muonekano wa Harmonize kurudi kule ulipokuwepo hapo awali? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.